Na tuweza kufanya kila mechi tuweza kushinda mpaka sasa tumeshinda, tumeweza kuchukua ubingwa.
Sawa, pengine Mwamnyeto, huu ni ubingwa wenu wa 30, umekuwa miongoni mwa wachezaji muhimu kwenye kikosi cha Yanga. Kuelekea msimu ujao, maandalizi yanaanzia hivi sasa, tutarajie nini kwa wananchi?
Maandalizi bado sasa hivi kwa sababu ligi bado haijaisha, bado mechi moja na tuna FA finali. Kwa hiyo focus yetu sasa hivi ni FA finali na mechi ambayo iliyobakia sasa hivi.
Pengine ukiangalia msimu kwa namna ambavyo ulivyoenda, bila shaka msimu tunaweza tukasema umeshamalizika hapa. Kilichobakia ni kwa watu tu ambao pengine wanawania nafasi ya pili na ya tatu, lakini wengine ambao kuthibitisha nani rasmi atashuka daraja. Kiuhalisia msimu ulikuwaje mpaka nyie mnaenda kutoa huu ubingwa? Ulikuwa mgumu kiasi gani?
Msimu ulikuwa mgumu sana kwa sababu kila mechi kwa sisi ni finali na kila timu inakuja hapo ili kuweza kushinda. Lakini kama sisi wachezaji, benchi la ufundi pamoja na viongozi tumekusanyana pamoja mpaka sasa tumeweza kuchukua ubingwa. Hicho ni cha umuhimu kwa sisi kama wachezaji.
Kulikuwa kuna taarifa nyingi kuhusiana na mkataba wako ndani ya klabu ya Yanga. Tuweke wazi hili leo, lipoje swala hili la mkataba?
Hilo bado sana kuongelea kwa sasa, bado sana mpaka ligi tumalize ndio kila kitu mtaelewa.
Lakini unamaliza mkataba,
Mkataba unaisha wewe.
matamanio yako ni kuendelea kusalia ama kucheza nje ya nchi?
Mchezaji yote hatakubali kuondoka Yanga au kutoka nje ya Yanga. Mchezaji yote atakacheza timu kubwa na hazikuonekana. Kwa hiyo ligi ikiisha kila mmoja mtajua nitakwenda wapi, nitabaki wapi.
Kuna watu wanakufuatilia kutoka Afrika Kusini
Haina tatizo, ndio mimi mchezaji. Kwa hiyo atakaniona nifuatilie tu. Haina tatizo.
na uko tayari kwenda?
Bila wasiwasi.
KM Online TV.